Twende kwenye mapendekezo ya kiutawala. Sasa kwenye wilaya tuliomba kuwe na wilaya mpya Mbalizi yenye halmashauri mbili. Ya kwanza ni halmashauri ya mji ya Mbalizi ambayo hii tunaomba makao makuu yabaki pale pale Mbalizi, na ya pili iitwe halmashauri ya wilaya ya Isangati ambayo makao makuu yake Ilembo. Lakini tukaenda mbele zaidi tukachanganua idadi ya kata ambazo ziko kwenye kila eneo kwa kadri ambavyo tulipendekeza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya yalipitia kwenye kikao cha kamati ya fedha kwa maana ya kupata mapendekezo yao kama tulivyowasilisha, na sasa tunaleta kwenu kwa ajili ya maamuzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nitoe angalizo, tutaamua, lakini bado kuna vikao vya juu ambavyo vinapaswa kupitia pia na wao kufanya maamuzi yao. Kutakuwa na kikao cha kamati ya DCC na kile cha RCC. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kumpongeza sana mkurugenzi na timu yake wataalamu kwa kuleta mapendekezo haya na ambayo kimsingi yanafuatia agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa wakati yuko kwenye ziara za kampeni tukiwa pale mji mdogo wa Mbalizi. Lakini kimsingi niendelee kuwashukuru mkurugenzi na wataalamu wake kwa kuleta mapendekezo haya. Sina tatizo sana kwa upande wa halmashauri hizi nyingine mbili, kwa maana halmashauri ya Isangati na hii ya huko Mbalizi.
Kwa mapendekezo ambayo yameletwa yako sahihi, ila nina pendekezo moja, maana haya ni mapendekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Iyunga Mapinduzi. Kata ya Iyunga Mapinduzi ukiangalia uhalisia kabisa, jirani wananchi kupata huduma ni Mbalizi, sio Ilembo. Kama lengo na dhumuni ni jema la kusogezea wananchi huduma karibu, kwa nini katika mapendekezo tukarekebisha kata ya Iyunga Mapinduzi ikaingia katika halmashauri ya Mbalizi?
Napenda niungane na wataalam pamoja na waheshimiwa madiwani kwa zoezi hili ambalo tayari limekwisha anza kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, kwa sababu Mheshimiwa Rais akiongea yale yanakuwa ni maelekezo. Katika kipindi cha kampeni, Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kuanzishwa kwa wilaya mpya katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya. Nawapongeza sana kwa kuwa kwenye kikao hichi mmeanza na hiyo ajenda kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais.